Sasa we sema sisi tuna shida na sheria, sisi tuna shida na mabadiliko katika masuala ya uchaguzi, sisi tuna shida. Lakini ukishaingia kwenye nitakinukisha, nitahakikisha kwamba hapa hakuna mtu anapumzika, hakuna mtu analala, hiyo siwezi kukubali. Na nishawaambia, nimewaambia hivi, mnapopanga kukinukisha, tufanye jambo moja kwanza. Nyinyi mnaosema tutakinukisha, kila mtu amlete mke wake na watoto, tuwaweke pale tutakapokinukisha, ili tuone kuna watu fulani fulani tu ndio mtaonekana. Wenzetu wake zao na watoto wako nje, na kitakapoanza kunukishwa na wao watateleza kimya kimya. Kwa hiyo nimewaambia wana Morogoro hapa watafute sehemu nyingine. Sisi shughuli zetu za Morogoro kubwa ni shughuli za kilimo na uzalishaji. Bila amani hatuwezi kufanya shughuli zetu. Sasa nikiisikia NGO ambayo inasema tutakinukisha na wao wamo au wangu, haki ya Mungu wangu, mimi nashughulika nao. Nawaambia NGOs wale ambao labda kama humu hawamo, awapelekeni salamu. Atakayejihusisha na kunivurugia amani na utulivu na ustaarabu Morogoro sio mwenzetu. Nikawaambia wenzangu ni wale wanao preach uchumi, jamii, vita dhidi ya ukeketaji. Hakuna watu mimi nawachukia kama nani, kama watu ambao wanaharibu maisha ya watoto, kuwakeketa, kuwabaka, kula. Nikiona NGO ambayo inahamasisha ushoga na nini kwa watoto na kadhalika na nini, hiyo nao maadui zangu. Hatuichukii NGO, tunachukia yale yanayosimamiwa na ile NGO. Hatuifukuzi NGO, tunafukuza yale ambayo NGO haya inakuja kuyasemea na kuyasimamia, kama kuleta kama ni utaratibu wa maisha yetu. NO no. Ndio maana nikasema ushiriki wa NGO na serikali ya mkoa wa Morogoro na mambo ya msingi: maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kisiasa na etc, yote yalikuwemo, lakini yale mambo ambayo yanaifanya jamii ya watu wa Morogoro leo tutakapoilingania miaka 10 ijayo tuseme this is a more advanced society ya watu wa Morogoro. Na kwenye jambo hilo hawa wana mchango mkubwa.
Mpaka sasa mkoa wa Morogoro una jumla ya mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGO 571 yaliyosajiliwa na kutambuliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Katika mashirika hayo, mashirika 11 yamesajiliwa ngazi ya kimataifa, mashirika 457 yamesajiliwa ngazi ya taifa, mashirika 16 ngazi ya mkoa na 24 ngazi ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2020-21 mpaka 25 ni mashirika 63 tu yamesimamishwa kufanya kazi kutokana na kutokidhi vigezo, ikiwa kutolipa ada ya mwaka na kutokutoa taarifa. Vile vile kuna mashirika 173 ambayo yamefutiwa usajili kabisa. Katika kipindi cha miaka mitano, zaidi ya mashirika 150 yameweza kufanya kazi na kuwasilisha taarifa kwa vipindi tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka 2020-21 hadi 2025 mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Morogoro wameendelea kuelekeza miradi yao jumuishi kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu za nchi. Zaidi ya shilingi bilioni 30 zimetumika kutekeleza miradi katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya kama vile kampeni ya chanjo, elimu ya afya ya uzazi na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, ikiwemo uboreshaji wa madarasa ya awali, mafunzo kwa walimu na uandaaji wa vifaa vya kujifunzia, kuhifadhi mazingira kupitia upandaji wa miti, kuhifadhi vyanzo vya maji na uwezeshaji wa wanawake na vijana kiuchumi na kupinga ukatili.
Naitwa Deogracia Ignas, mkurugenzi wa Agriwezesha. Moja ya kazi ambazo zinafanyika na mashirika, mojawapo ni kazi ya Agriwezesha ambayo ni shirika letu.
Tunawezesha wananchi kuweza kupata miche ya matunda kama parachichi na miche ya viungo bure ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini yako mashirika mengine pia yanafanya miradi tofauti tofauti ambayo inalenga na inagusa jamii moja kwa moja katika ajenda nzima ya kuwawezesha kiuchumi na kuweza kuwasaidia waweze kuinuka kiuchumi. Lakini sisi pia kama mashirika kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba, kwanza kama mashirika lakini kama raia wa Tanzania, sisi tunahamasisha na tunahamasishana katika kuhakikisha kwamba tutajitokeza katika kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu, lakini pia tutaendelea kuwahamasisha wananchi wenzetu sehemu ambako tunafanya kazi, sehemu ambako tunawahudumia, nao waweze kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu ili uchaguzi basi uweze kwenda vizuri na nchi yetu iendelee kuwa salama.